Mazito, haya mambo yanayoendelea humu ndani binafsi yangu yamenichosha. Kama una kumbukumbu, nilikufuma natokea chumbani kwa shemeji, nikakuuliza lakini ukanificha. Hatimaye nimekufuma tena. Je, una cha kunithibitishia?
Nakumbuka ndugu yangu, ila ni kusema kweli kabisa, mimi sina mahusiano na Shemu wala sije kutembea na Shemu, ila Shemu ananiingiza kwenye vishawishi vingi sana na mitego yake. Napojitahidi kumwepuka, leo atanifanyia hichi, kesho kile. Kuna muda hadi najutia kwa nini nilikuja hapa, lakini kwa kuwa kaka yetu ndo alotuita hapa, sina shaka, lakini naogopa sana siku brother akijua, na kama unavyojua mimi siwezi kurudi Mkuranga. Hali halisi ya nyumbani tunaijua ndugu yangu. Mimi sijui unanisaidiaje hapo.
Sikia nikwambie, mimi sijawahi kuacha kukuamini wewe, na ninakuamini, najua huwezi kuniongopea, lakini kosa lako ni moja tu, ilipaswa uniambie mapema ili nijue tunafanyeje. Aya, naweza nikasema sawa, jambo limeshatokea kama hivyo, kiupande wako tunafanyeje ili tuweze kuliepuka?
Nilishawahi kuzungumza na brother ile jambo hili. Ya brother alikasirika sana na alinitoa nishai akaniambia haya mengine hayakuhusu. Nimekutoa Mkuranga nimekuleta hapa, wewe ishi tu ndio kilichobakia. Swala mke wangu na mimi halifai halikuhusu kuingilia. Nashindwa sasa nifanyaje kwa sababu brother mwenyewe amekuwa mkali na akasema tusiingilie mambo yake.
Labda nikwambie kitu. Kwa mtazamo wangu mimi nimeona kwamba tujaribu kuongea na kaka yetu atutafutie kazi. Naamini tukiwa tunatoka asubuhi, jioni tunarejea, hii changamoto haitotupata, kwa sababu muda ambao tutakuwa sisi tunarejea nyumbani, kaka yetu atakuwa kasharudi, kwamba hata shemeji atakosa mtu wa kumfanyia vituko.
Ni kweli unachozungumza ndugu yangu. Yani ina maana tukiwa busy na kazi tunatoka asubuhi tunarudi jioni au usiku. Hatuwezi kugombana na kaka wala kugombana na shemeji. Na hivi vishawishi vinavyotokea humu ndani haviwezi kutukuta. Una bonge la plani, idea nzuri.
Mimi nakwambiaga mimi na madigrii kichwani. Wewe si hauamini?
Haya bwana mzee wa madigrii.
Mke wangu, najua umenidai kwa muda mrefu sana haki yako ya msingi, na leo ndo siku ambayo nitakupa haki yako ya msingi na hautolalamika tena. Unajua wewe ni kipenzi changu, nakupenda sana.
Kweli mume wangu, nakupenda pia mume wangu.
Najua kwa muda mrefu sana nimekuwa nikikusumbua.
Yaani leo, yani hata siamini, nina furaha balaa. Hey, njoo kwanza mume wangu. Hey.
Sorry kidogo.
Nini tena mume wangu?
Halo. Unasema? Nini? Sasa imekuwaje tena jamani? Yaani unamaanisha dokumenti zipi tena? Subiri kidogo mke. Sorry kidogo nakuja.
Haya mume wangu, jamani. Huyu mwanamume vipi? Mimi nimejua leo tena leo ndo napata jambo langu. Jambo tena limekuwa si jambo, limekuwa mambo. Mbona ikaeka mimi nayo humu ndani, mimi nina balaa mimi. Yaani sijui nina mikosi na huyu mwanamume, sijui ndo anipendi. Yaani hata simuelewi. Kila kitu visa, kila siku visa. Yaani leo itajulikana.
Ninavyotaka mimi atafanya. Maana nishachoka kumvumilia. Yaani iwe isiwe leo haki yangu ya msingi. Hey, huyu mwanamume leo atanipatia. Nimechoka kumvumilia. Niende huko huko. Mume wangu vipi? Mume wangu. Mbona umetoka ndani mbio mbio hujaniambia chochote? Naona unakuja huku unafanya kazi zako hapo.
Mke wangu, naomba uniache kweli, kwa sababu hapo kuna tatizo kubwa sana ambalo limetokea kazini na hakuna mtu mwingine yeyote kulisolve hili tatizo isipokuwa ni mimi tu.
Matatizo tena mume wangu? Tatizo gani tena mume wangu?
Mke wangu, kuna dokumenti zimepotea kazini na hizo dokumenti zilizopotea mimi ndo mhusika mkuu. Kwa hiyo nimepigiwa simu kwamba ni lazima nisitafute hizo dokumenti zipatikane. Tofauti na hapo, mke wangu, hatuna kazi. Hatuna kazi.
Jamani, mume wangu, sasa hiyo kazi ifanye taratibu. Shusha jazba. Jazba yako iwe chini, fanya mambo yako taratibu. Maana unavyotumia jazba hicho kitu unachokitafuta humo utakuwa ukioni.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba uniache kidogo.
Kwa hiyo sasa mume wangu, ile jambo tulianzisha.
Hivi wewe mwanamke hujielewi? Yaani ina maana hichi ambacho kinaendelea hapa unakiona kama ni kitu ambacho hakina maana, si ndio? Mimi nahangaika. Swala ambalo limetokea, nimekwambia kabisa kwamba swala hili kama likiendelea kuwa hivi basi nitafukuzwa kazi. Yaani wewe unakuja unaniuliza tunafanyaje kuhusu mapenzi? Mapenzi ni nini sasa? Mapenzi yana maana gani katika kitu kama hichi ambacho kinaendelea? Mwanamke unajitambua kweli wewe? Hem, jaribu kutumia akili basi katika mambo yako, au akili ya zimu kichwani mwako wewe. Ah.
Hey. Mume wangu umefika mbali mpaka na kunitoa akili kweli kwa jambo ninalolitaka la kwangu mimi. Nashukuru sana kwa majibu yako.
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, usije ukanikwaza zaidi na zaidi na zaidi. Ninachokifanya hapa ni suala la kutafuta kitu ambacho kimepotea na kitanipotezea mimi ajira yangu. Kwa hiyo naomba uende. Sawa?
Yaani wewe mwanamume, mbona unanifanyia mambo ya ajabu?
Shuba miti. Na maana bado hujanielewa. Sikiliza, naomba uniache hapa peke yangu. Embu ondoka. Nimesema ondoka.
Mume wangu unaniambia hivyo. Nashukuru. Yaani nashukuru.
Oh.
Shemeji yangu, najua unapenda uwepo wangu. Shemeji yangu, kwanza nikwambie pole kwa haya mambo ambayo unayapitia humu ndani. Kuna changamoto kubwa sana ambayo unaipitia, na mimi kama shemeji yako, mtu ambaye umenipokea kipindi natoka Mkuranga, kwa hiyo nimeona bora nikuite ili tuweze kuongea. Labda nikwambie kitu shemeji yangu, ndoa ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi ningependa tu nikwambie uendelee kuwa mvumilivu na ndoa yako, uendelee kugangamaa na ndoa yako, kwa sababu wewe ndo mtu ambaye unastahili kuijenga ndoa yako.
Yaani umeona haya mambo yote humu ndani yanaendelea shemeji yangu? Tatizo ni ndugu yenu. Yaani ndugu yenu angekuwa ananizingatia kwa wakati ninachokihitaji, yote tusingefikia huku. Visa vya ajabu, mambo hivi mambo hivi. Kaka yenu ndo anafanya mpaka mimi nakuwa hivi.
Kila ninapomhitaji mwenzangu kachoka. Mara sijui kazi. Yaani shemeji yangu napitia mazito humu ndani. Navumilia tu.
Ni kweli unachokiongea, lakini kama wewe usipoendelea kuwa makini, basi utaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Ila ukiwa na subira na ndoa yako, mimi naamini kaka atakaa sawa.
Yaani hiyo ndoa unaoisemea wewe, nahisi kaka yenu hata haihitaji. Hahitaji wala haifikiri katika akili yake. Kwa sababu mwenzangu simuelewi. Hana ushirikiano na mimi tangu tulivyooana. Kesho. Kesho. Kesho, yani kesho kesho na kuchoka zimekuwa nyingi sana mdomoni mwake. Sasa na mimi katika ubongo wangu na jinsi ninavyojisikia, patapoelekea ataleta matatizo mazito.
Mimi nikutoe wasiwasi, nitakaa na brother, nitaongea naye afuzeni, kisha nitakujuza.
Aya, shemeji yangu.
Umenipita karibu,
Karibu mdogo wangu, hapa ndo nyumbani. Karibu mdogo wangu.
Kumbe sisi tunaishi maisha ya kishua.
Maisha ya kishua wapi mdogo wangu? Karibu tu hivyo hivyo.
Si maisha mazuri kabisa, usiku kule kijijini umetuacha maisha mabovu.
Kwa mdogo wangu mimi nataka kumaanisha mimi nimewasusa.
Ah. Kweli. Oh, kuanzia leo mimi nitakuwa nakaa humu ndani.
Utakaa wapi? Chumbani kwako kule. Utakaa hapa kwa utaenda wapi? Chumbani kwako kule mdogo wangu, ukiingia hapo hivi mizigo unaichukua unaenda kuiweka kule.
Yaani pale nakaa peke yangu.
Chumbani unalala peke yako, tawala nani mdogo wangu?
Eh? Kweli?
Kweli sasa nikuongopee mdogo wangu. Huku tena mdogo wangu utapigwa shoti. Ah.
Basi saa ila mavi amenibana.
Chooni mdogo wangu huko nyuma. Nenda kwanza kaeke mizigo kule ndani, alafu kumaliza ndo ende chooni. Ili tumsubiri shemeji yako akirudi nikutambulishe.
Hicho cha mshimo kama kwetu ukinya tu pwe mavi anakurukia.
Ah, huku kwetu utaulukiwi. Kwetu utaulukiwi, kwetu unakaa kitako hivi unafanya mambo yako.
Sasa ukikaa kitako mavi anatokaje?
Yanatoka vizuri tu. Ah, usinizalilishe mimi na kaeke mizigo.
Kalingana mshamba.
Ah. Kaeke kule mizigo mdogo wangu. Chumbani kwako kule mwisho. Nenda mdogo wangu kaeke. Mimi utanikuta hapa sebuleni eh?
Haya.
Ah, mdogo wangu.
umenipita karibu, nikashindwa kukutazama. Mikono yako inasema, moyo wangu sijaribu. Unanitupa macho yanacheza kichwani, na tabasamu lako linanitia mtihani.
Hey girl.
Najua sio.
Huwa ni welcome house by the way. Kwa mimi ninavyoongea mnielewi au vipi? Nyinyi kina nani na mmefuata nini humu? Isitoshe mmekalia hayo masofa. Mnajua bei yake? Eti weke mbegu na mwenzio. Mnajua bei yake hayo makochi? Au mnajua kujikalisha kalisha? Ni machoko nini? Sasa mimi nawauliza nyinyi mjibu. Ni mabu. Wa Eputo. Mwelekeze basi mwenzio Kimbegu anijibu.
Nini?
Yule pale Kimbegu na mwenzako Anataka kuniua dada.
Jamani. Vipi tena ndugu zangu? Vipi? Nimefanya nini ndugu yangu?
Nisikie msingano.
Hivi kweli jamani mtofikia au tu kweli nikamnulia ndugu yangu? Mmechoka humu ndani eh?
Huyu dogo anadharau. Haiwezekani sisi tumetulia hapa tumechili tunaangalia zetu runinga huko. Anakuja analeta itikeli za kishamba anatuta eti mimi sijui huyu sijui puto. Mimi sijui kipindi. Hasa mambo gani hayo shemu?
Sasa si jina tu hilo. Wewe kunitaka unaumia nini? Umeumia wapi?
Sasa tuone.
Ndio waongo hapa, mimi nimekuja nimeuliza nyinyi kina nani, mbona mmekaa kaa tu hapo mmenisikia kisa na kunichoma dada, mimi nilipika kuni.
Jamani, tusitafutane ubaya. Kaka yenu anichanganye na nikinichanganya na nipigia ndugu yangu sitaki. Mtaondoka ndani kwangu. Tumeelewana eh? Mdogo wangu huyu. Soti kidili. So tangu huyu. Upo? Nyamaza mdogo wangu. Kazi na nyie.
Shauri yao.
Mume wangu, mimi nataka nikuulize kitu. Maana ujue mimi hapa hata sielewi. Sielewi kabisa. Yaani jinsi wewe unavyonifanyia kila ninapohitaji haki yangu, sababu naona zinakuwa ni nyingi sana. Shida nini kwani?
Nikwambie kitu mke wangu. Kwanza naomba unisamehe kwa yote. Najua kwamba nakukwaza sana. Najua nakukera sana. Pia najua kwamba nakuudhi. Lakini mimi nimekaa nimetafakari sana. Hivyo vyote vinavyotokea leo na imani itakuwa mwisho wake. Mimi naomba uniamini tu kwamba hakuna shida yoyote mke wangu, na wala usije ukafikiria labda nina mwanamke mwingine nje. Ni wewe tu kipenzi changu.
Kwa hiyo leo mume wangu, leo nahisi nitapata.
Hilo sio swala la kuuliza. Kuna msemo Waswahili wanasema, ubao wenye matobo mengi, mashine ya kutobolea ya nini? Uhitaji mashine ya kutobolea kwenye ubao wenye matobo mengi. Mimi ni wa kwako tu.
Sawa mume wangu. Yaani hata siamini. Siamini leo. Yaani leo nina furaha balaa mume wangu. Yaani nimefurahi katika siku zilizonifurahisha leo.
Kweli.
Leo umenifurahisha.
Najua lazima utafurahi. Na kusudi langu mimi ni kukufanya wewe ufurahi. Sio kila siku kufanya ukiwa na hasira, ukiwa na makasiriko, ukiwa na huzuni. Hilo sio jukumu langu. Kwa hiyo mke wangu, leo ni siku yako. Enjoy your day.
Naomba niwe na furaha hivi hivi mume wangu. So hii furaha tena ikatike hapa iwe huzuni. Mimi sitaki.
Usijali.
Oa dada, vipi mbona mpaka sasa hivi jiko limenuna? Mimi sielewi, njaa inaniuma, nimeshindwa kuvumilia. Au ndo maisha yenu ya mjini hapa, mnakula saa 4 huko. Mimi nishazoea ya kijijini nakula saa 1 tu. Noma nini dada, mimi njaa inaniuma, twende basi ukapike.
Hivi mdogo wangu una akili kweli wewe? Una akili sawa kichwani? Umeingia ndani bila hodi au ushazoea kule nyumbani hakuna milango, umeona hapa hakuna mlango? Umepita tu kama chooni. Kweli? Umeshindwa hata kugonga hodi? Hapa mimi mdogo ninaye. Mi kazi nayo. Hey. Hey. Mume wangu.
Sasa wewe humu ndani umetuletea kipele, si ndio? Ina maana umekusudia kabisa kutuletea kipele kiji kutuwasha humu ndani. Hivi huyu mdogo wako haya mafunzo kayatoa wapi? Chumbani kwa dada yake ambako anaishi na mume wake, anaingia bila hodi.
Mume wangu, msamehe bure, ule si mtoto. Si nimemsema hapa nawe umesikia.
Msamehe. Yule bado mtoto hajui chochote. Msamehe mume wangu. Basi tuendelee na zoezi letu.
No, siwezi kuendelea na kitu chochote. Mudi yangu imeshakata kabisa. Zungumza na mdogo wako, mwelekeze, mwambie jinsi ambavyo watu wanaishi.
Hey. Ah. Mimi na mtihani mzito kabisa katika ndoa yangu. Na mtihani mzito. Mbona hili balaa? Sasa yule karibu nini hapa mume wangu? Alichokuharibia kitu gani? Wewe una ngoja nikaongee naye. Mimi. Mbona nimeingia kwenye mtumbu wa kibwengo? Kazi naye. Mdogo wangu. Kam. Ndio umenunia. Unachoona mdogo wangu chokifanya kule ndani kizuri kweli? Eti. Ulichokifanya mdogo wangu umekosea. Umekuja ndani hujagonga hata hodi mdogo wangu, kama vile umeingia chooni, kumbe umeingia chumbani. Na unajua kile chumba cha kwangu mimi na shemeji yako. Kwani umeingia bila hodi?
Sasa tena masuala ya shemeji na mimi inanihusu nini? Mimi nimekwambia njaa inaniuma nachojali kula tu. Sasa masuala ya shemeji anaingiliana vipi sasa dada?
Kazi nayo. Kazi nayo, nimebeba matatizo nyumbani, nimekuja kuyaleta nyumbani kwangu.
Ah. Hebu kanipikie chakula nile bwana, kama vipi, kama mtaki basi mniambie mimi nirudi kijijini, maana msinichanganye. Mimi naambia mambo masuala kwa masuala ya mapenzi. Sasa ndio nini mnakaa ndani huko mnakunana kunana, basi kama mnakulana na mimi nataka nile. Shida nini hapo kinichanganya nitakunywa nyumba nzima ujue.
Au kwa sababu unajua nakupenda unaona nifanyia mambo ya ajabu. Basi usinifanyie hivyo kama unajua kama mimi nakupenda mdogo wangu. Shemeji yako kwa ndani ninavyokuambia kanuna.
Sasa kama kanuna mimi inanihusu nini? Kama kanuna kambembeleze, usiniambie mimi. Wewe vipi dada? Ah.
Wewe unavyoongea hivyo akikusikia ndani.
Nara kwa chips mchaga hili kwa nini?
Sawa, ngoja nikaongee na shemeji yako kama unataka chipsi. Ila itabia mdogo wangu sijudie tena. Ulichokifanya mdogo wangu umekosea. Ukija basi ndani jaribu hata kupiga hodi. Unaweza ukanikuta mimi nipo uchi kule ndani. Inakuwaje? Mdogo wangu kuwa makini. Upo katika mji wa watu mdogo wangu.
Sawa.
Unanitupa macho yanacheza kichwani, na tabasamu lako linanitia mtihani.
Nimekaa na shemeji, nimezungumza naye, na katika maongezi yetu inaonyesha shemeji hana tatizo lolote. Hilo tatizo lipo kwa ndugu yetu, yaani namaanisha lipo kwa kaka.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Haya mambo yanaendelea humu ndani mimi nilijua kitambo tu. Ila nashindwa kuingilia kwa sababu huyu ni brother yetu na huyu ni shemeji yetu. Unakumbuka siku moja uliniambia kwamba anatembea na shemeji? Leo nakusisitizia tena, mimi sitembei na shemeji. Ila kinachomfanya shemeji anakuwa hivi ni brother yetu wenyewe. Brother anashindwa kumpa muda shemeji, anashindwa kumtimizia mambo anayotakiwa afanyiwe kama mke. Na ili swala mimi nishie kusikia siku moja wakilumbana. Shemeji anayefanya yote sio kwamba anapenda, ila bro wetu ndo huwa anasababisha hivyo. Na ili tutibie hili jambo, sisi ndo ndugu zake, itabidi tuzungumze naye.
Unachokiongea ni cha kweli, na mimi naamini kwamba hakuna mtu mwingine wa kuongea na blaza zaidi ya mimi na wewe, kwa sababu sisi ndo ndugu zake, sisi ndo watu wa karibu kwake. Kwa najua tuna nafasi kubwa ya kumpa ushauri. Kwa mimi nadhani sisi ndo msaada mkubwa kiupande wake.
Inabidi tutegee siku ambayo ana furaha, labda karudi siku anafurahi, tunamuita pembeni tukiwa watu watatu tu, kwa maana sisi na yeye, tumuelezee situation inayoendelea humu ndani na changamoto inayoendelea ili apate kuitibu, kwa sababu Bro wetu tunapenda ndoa yake, shemeji yetu tunampenda. Ya tukicheka cheka hivi tukikaa kimya, kuna mawili. Ndoa yake ivunjike au sisi undugu ufe. Sasa tutachagua sisi hapo, tunaenda na kipi?
Hapo bora tulitibu. Maana mimi habari za kurudi Mkuranga sizitaki. Okay. Ngoja mimi niende kumtembelea jamaa yangu hapa.
Haina noma.
Najua sio rahisi, najua ni moto, lakini siwezi kuvuka hii mipaka ya nyumbani.
Mdogo wangu vipi?
I'm good to sister, si wewe.
Ah, sawa. Shemeji yangu.
Naam shem.
Kwema lakini?
Ah, safi shem, sijui wewe bwana.
Ah, mimi niko poa shemeji yangu. Mimi nilikuwa naomba msaada mmoja shemeji yangu. Kidogo kanisaidia kumtembezea tembezea mdogo wangu ndiye akaonea kidogo mitaa. Hata nikitaka kumtuma nisipate tabu.
Ah, shem. Hilo ondoa shaka. Kwa sababu mimi sasa hivi sio mgeni tena, ni mwenyeji hapa. Na kama mwenyeji haina shaka lazima nimtembeze mwenzangu naye aone mji. Kwa hiyo hilo usijali. Tamtembeza maeneo yote, maduka yote, apate kufurahia mji na yeye.
Ah, shemeji yangu basi usiniangushe. So uende tena huko barabarani tena mdogo wangu anze kumtia makwenzi.
Afu sister, mwambie asije akanipeleka kwa vuta bange, maana mtu wenyewe simuelewi, mdomo mweusi anaonekana naye anavuta.
Umesikia maneno?
Ah, muhimu awe na nidhamu, hakuna kitu kingine.
Basi sawa. Mdogo wangu, safari njema jamani.
Asante.
Shemeji yangu, najua unapenda uwepo wangu, ila namwogopa kaka yangu, pale utamu wako sio halali yangu. Shemeji yangu, najua unapenda uwepo wangu, ila namwogopa kaka yangu, pale utamu wako sio halali yangu. Umenipita karibu, nikashindwa kukutazama. Mikono yako inasema, moyo wangu sijaribu. Unanitupa macho, yanacheza kichwani, na tabasamu lako linanitia mtihani. Najua sio rahisi, najua ni moto, lakini siwezi kuvuka hii mipaka ya nyumbani. Kila ukinijongea ninapoteza nguvu na nafsi inanong'ona, niache kabla sijavuruga. Shemeji yangu, najua unapenda uwepo wangu, ila namwogopa kaka yangu, pale utamu wako sio halali yangu. Shemeji yangu, najua unapenda uwepo wangu, ila namwogopa.
Kaka yangu pale utamu wako sio halali yangu. Unaniita taratibu,